اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Watukufu wa Islamu, la mwisho la kumalizia, hii ni tasadaka yangu kwenu nyinyi. Sawa sawa jamani, hii ni tasadaka yangu kwenu. Tutatumia dakika 5, tutaomba dua, tutaondoka sote kwa pamoja. Nani sasa hivi chamsumbua kichwa umu msikitini? Yani kichwa kinamuuma kweli kweli, yawezekana kameza hata panado, lakini kichwa bado kinamtafuna hapo. Yani hata mazungumzo inawezekana haelewi ninachozungumza hapo. Sema hata waliolala, inawezekana mtu kalala anaumwa shekhe. Nani jamani? Hii ni tasadaka yangu kwako, kama si kichwa au macho ya kusumbua, kama si macho au tumbo la kutumbua. Siku hizi dawa shekhe, nimesema ni tasadaka yangu kwenu. Mwingine atasema hey, kitoka pale labda kuna naam al akhi, macho yanafanyeje? Yanauma hapa sasa hivi, yanauma mzee hapo nini? Macho yanauma. Hii ni tasadaka yangu kwenu watukufu wa Islamu. Na mara nyingi nikiendaga msikitini nikipata fursa ya kuzungumza hili huwa ninalifanya makusudi. Unajua nalifanya kwa nini? Shekhe, umma unaohitaji kwenda makanisani shekhe ni balaa. Wewe siku moja nenda pale Kawe pale naniliu wapi makumbusho pale, nenda pale makumbusho, alafu kaa tu kuanzia saa 1 siku ya Jumapili mpaka saa 10 uone nikabu zinazofurika pale zinazoelekea makanisani kuombewa. Msinitolee macho, ndo hali iko hivyo, ndo hali iko hivyo. Sasa wale sio kana kwamba wanaombewa tu yamekwisha, yani wale kwa mujibu wa sheria ya Uislamu wameritadi, warudi msikitini au kwa shekhe awatamkishe tena shahada upya, na wakiri na wajute na waombe msamaha kwa Allah, wasifanye tena hicho kitu. Na wakifa kwa hali ile wanaweza kujiitakidi ni Waislamu, hali ya kuwa wanakufa wao si Waislamu. Sijui mnanielewa vizuri ndugu zangu. Wewe ukitaka kuamini, siku moja Jumapili kama una kazi, hebu nenda pale makumbusho, kaa tu, alafu angalia kila gari zinazo nikabu, shekhe wamevaa nikabu, na ukimpekua mtu hivi anasijida anasali, anakwenda kuombewa kanisani, ana matatizo. Sisi ambao Allah ametupa hizo Qur'ani, watukufu wa Islamu mnaojua maneno ya Mungu, ukisikia mtu anaumwa msomee shekhe, bila kujali atakupa kitu gani, itakuweje, msaidie. Tumefahamiana vizuri jamani? Msaidie kwa ajili ya la ilaha, mwambie Rabbi, mimi najitolea huyu kumsomea maneno yako, kuzuia asiende kule. Si mnanielewa vizuri watukufu wa Islamu? Ndio maana nikioga misikitini nafanya haya majambo. Juzi kati sisi tulikuwa Songea, si muhadhara, tulienda kulizindua kiongozi mmoja wa kiserikali, Allah kampa nuru na moyo na shauku na raghba, na Mungu tunajalia wote wanaofanya kazi walioajiriwa wapate moyo kama wa huyu bwana, simtaji jina. Kajenga madrasa mashallah kubwa. Akaniambia, Maalim Shabani, na kuomba twende ukaizindue ile madrasa. Tulipofika kwenye ile madrasa, ndio maana watukufu wa Islamu, hebu tuweni kama Mtume Muhammad au kama masahaba. Huu umma wote utatufata wenyewe. Huu umma utatufanyaje? Bila mazonge, wenyewe utatufata kwa ile nuru ya Qur'ani, lakini sisi hatupo namna Qur'ani ilivyo. Kipindi tupo kwenye lile tukio la pale la uzinduzi wa madrasa, mimi niliomba dua nikasema kama hivi nilivyosema nyie, nikasema jamani, naomba mtu mmoja au wawili au watatu mwenye moja mbili tatu nimsomee maneno ya Allah na Mungu atamponyesha kwa uwezo wake. Basi ghafla akapita bwana mmoja, si Muislamu yule bwana. Alipopita si Muislamu, anasema tumeshukuru eneo letu imejengwa madrasa. Yaani huyo anaongea hivyo sio Muislamu. Tumeshukuru eneo letu tumepata nini? Mnaweza mkuona kama miujiza. Yaani mtu sio Muislamu anasema asuku, kwa sababu anasema hapa watu watafundishwa akhlaki nzuri, wenda huu mtaa wetu ukabadilika. Tumefahamiana watukufu wa Islamu. Sasa kwa ajili hiyo tujitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani unacho kidogo, umesikia mtu pale anaumwa nini, chukua maji msomee. Yaani onesha ile juhudi ya kumkinga huyu ili asiende kule. Ukifanya maskhara shekhe, watu wote wataritadishwa, watakuwa wanatembea Waislamu aliyakuwa sio Waislamu. Shekhe, unasema macho yanakuuma, si ndio? Njoo hapa shekhe. Alafu tukio kama hili ukishafanya, alafu nikikwambia mimi sio mtume, wewe unasemaje? Si ndio unavyofanya shekhe? Simama hapa hapa shekhe.
Macho yanauma shekhe. Haya, tunamsomea maneno ya Mwenyezi Mungu na insha Allahu Taala Mungu atamponyesha sasa hivi kwa idhini yake. Tusemeni amin. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya Rabbi ishfi hadha 'abdika al-ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Sheikh, fungua macho yako. Maumivu bado yapo Sheikh?
Kidogo afadhali, kidogo afadhali sana,
Yamepungua? Ipo hata kwa mbali kwa mbali.
kwa mbali kabisa
Bismillahi Allahu akbar. Bismillahi Allahu akbar. Ile kwa mbali ipo?
yapo sawa.
Yapo sawa. Sasa watukufu wa Islam, kwa tukio hili nikisimama nikwambie, mimi mnaamini kwamba mtume, mnakataa mnakubali, afu una elimu hata moja ya dini, mnasemaje? Lakini kilichomponyesha huyu si utume wala si usharifu. Mimi sio sharifu wala sina karama, bali ni maneno ya Allah ndiyo matukufu na muujiza wa Qur'ani ndio uliomponyesha huyu bwana. Sheikh, unaitwa nani?
Athmani sana
Uthmani Hasani. Sheikh, maumivu yapo ya macho yameisha kabisa.
yameisha, ndio.
Mwenyezi Mungu akusimamie Sheikh, Allah akufanyie wepesi. Hii ni tasadaka yangu kwako au kwenu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Kaka Aisha Uthmani, hayakallah. Sheikh yuko wapi mwingine? Wewe macho. Njoo Sheikh. Ndugu zangu, niwaambie jambo moja. Kuna wengine hapo wanitolea macho wanasema au huyu mganga wa kienyeji huyu. Au ana maruhani huyu, au sivyo? Mimi nikigaga katika mambo haya kuna kitu kimoja nakisemaga. Hapa ndipo katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Wallahi thumma wallahi, ninaapa kwa jina la Allah na nipo kwenye mimbari hii tukufu. Kama hichi nilichokifanya ni mazingaombwe au huyu mwana nimempanga, maana mtu anaweza kutoka kusema au amekuja naye yule anataka kutengeneza mpango, au nimempanga, basi Allah mimi aniangamize kwa uongo nitakaotumia. Semeni ami. Semeni tena ami. Semeni tena ami. Allahumma ishhad, Allahumma ishhad, Allahumma ishhad. Wallahi haya ni maneno ya Allah, na Allah amemponyesha mja wake kwa idhini yake. Ana sababu, mimi ni sehemu tu ya sababu, sio mazingaombwe, sijampanga wala sijaja naye. Na ndio maana nimeapa kiapo kizito ili muondoke mkiwa clear. Kama mimi nimeoteshwa na ruhani wangu kichwani ananiotesha, sina ruhani, sina shetani, sina chochote, ili nije niwasomee watu kama hivi wapoe, basi Mwenyezi Mungu asikubali saumu yangu na funga yangu. Sawa sawa jamani. Haya majambo ni muujiza wa Qur'ani na Allah anawaponyesha waja wake kwa idhini yake akitaka, na asingetaka asingepoa. Sawa sawa jamani. Shekhe, wewe nini?
macho.
Macho shekhe, macho yanafanyeje?
Yaani ukisoma maandishi madogo yanakuwa maandishi madogo.
Anakuwa huoni vizuri, dawa yake kuyatoa tu haya macho. Unasemaje shekhe?
Sitakuwa kipofu.
Sallu ala nabi, tumsalie Mtume Muhammad.
Sawa. Sawa tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Allahumma ishfi hadha abdika alana biidhnika ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Ana sabab ashifa min indika, ishfi abdika biidhnika ya Allah. Hebu angalia kule kidogo, unaonaje shekhe?
Kidogo naona kama imefunguka.
Kama amefunguka fulani hivi. Waitwa nani shekhe?
Ismail Ramadhani.
Ismail Ramadhani. Au unanijua tumekuja wote shekhe?
Hamna.
Watukufu wa Islam, haya ni majambo tuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awafanyie wepesi. Najua wote mwaumu hapa, au sivyo jamani? Kikubwa zaidi mimi nitakuelekeza kitu cha kufanya, kifanye hichi kitu mara kwa mara. Jambo la kwanza, penda kutoa sadaka za siri na za dhahiri pia toa, lakini penda kutoa sadaka za siri. Sadaka ya siri ya namna gani? Wewe unayetoa pia unayempa hakujui kwamba wewe ndio uliyompa, utatoaje? Yaani wewe unampa, lakini uliompa pia hajui kwamba wewe umempa, yeye wewe ndio umempa. Una 10,000 yako unataka kwenda kuitoa sadaka kwa mjane au yatima, mtu asiojiweza, mwambie Abdullah amenituma nilete shilingi 10,000. Mnajua Abdullah manake ni nini? Imamu atakuwa anafahamu vizuri zaidi. Abdullah, si mnafahamu watukufu wa Islamu? Manake ni nini? Mja wa Allah, au sivyo? Unayempa yeye anayakini kwamba kuna mtu huko anaitwa Abdullah ndio aliyemtuma alete 10,000.
Wewe unayempa kumbe unayakinisha kwamba anayekupa ni mja wa Allah, ndio aliyokutuma, ina maana kusudia. Kwani wewe ni mja wa shetani unayetoa? Si mnanielewa hapa kidogo? Kuna kitu hapo unatakiwa ukifiche, yani Abdullah unayemkusudia Abdullah je, si mwingine, ni wewe mwenyewe ndio mja wa Allah. Kanituma nikupe shilingi 10,000 hii sadaka yake. Yule hata akikutana na wewe wala hawezi kukunyenyekea sababu yule mwenyewe alitumwa. Kwani imetoka kwake? Ala kunyenyekea na kuona tu mtu wa kawaida, mnapishana tu hivi. Na siku nyingine ukimzingua pia anaweza kukuchenjia, au sivyo? Lakini ukimpa ukimwambia bwana nakupa 10,000 hii, kila anapokuona si anakuwa mpole, au sivyo? Kwa sababu alinisaidia huyu. Sasa ifiche sadaka yako kwa staili hiyo. Ukishampa rudi nyumbani, nyanyua mikono, mwambie ya Rabbi, wallahi kama amali ile nimeifanya kwa ajili yako, hajui mtu yoyote zaidi ya mimi na wewe, hata niliyompa hajui. Basi ya Rabbi, naomba fungua jambo hili na hili na hile. She Mwenyezi Mungu atalifungua hilo jambo. Haliwezi kumaliza mwezi, jambo hilo litafunguka. Tumefahamiana vizuri? Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Pili, fanya sana adhkar, isome adhkari alisoma Urwa bin Zubair bin al-Awwam alikopa akisoma uradi huu, majini wakimsogelea wanayayuka, wanapotea wao wenyewe. Uchukue huu uradi nawe usome asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Majini walikuwa wanalalamika, kisa kirefu, kwamba Urwa tukimsogelea tunaungua, Urwa tukimsogelea tunapata shida, Urwa tukimsogelea tunapata tabu, yani hata kupishana naye ni shida. Bwana mmoja aliposikia sauti ya majini analalamika, akasema ngoja nikamtafuta huyo Urwa ni mtu wa sampuli gani mpaka wa viumbe wanamuugua. Kisa kirefu, sitaki niwachoshe. Kikubwa zaidi isomeni hii dua ambayo ni uradi akiusoma huyu mheshimiwa ulikuwa ukimsaidia ukisema amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wattaghut wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha. Kwenye riwaya nyingine imekuja wallahu samiun alim, na kwenye hadithi nyingine imekuja wa huwa samiul alim. Zote mbili ukizitumia haina shida, wallahu samiun alim, na huko imekuja wa huwa samiul alim, yote unaweza ukaitumia. Amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wattaghut wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim, au wa huwa samiul alim. Usome sana huu uradi, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na shari za mashetani na shari za majini.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.